Nao nadhani kwa mpangilio ambao mtaona nyi wenyewe inafaa. Labda nianze na rafiki yangu hapa, maneno kwa kifupi tu. Karibu sana.
Waheshimiwa wabunge, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza, lakini vivyo nipende kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Job Ndugai kwa kushinda kwa kishindo. Mimi kama Peter Sarungi ni mwahidi tu ushirikiano na nipo tayari kuendelea kutoa mashauriano na yeye ili kulifanya bunge letu kuwa bunge la mfano kwa Afrika. Lakini vivyo niseme kwamba mmetoa heshima kwa watu wenye ulemavu. Nilishukuru hili kwa dhati sana, kwa maana tumeweza kuonyesha kwamba watu wenye ulemavu na wenyewe wanaweza kushiriki katika vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa serikali tukufu ya Dr. John Pombe Magufuli kuendelea kuwakumbuka watu wenye ulemavu na vyama vyote kuendelea kukumbuka watu wenye ulemavu. Tupo watu milioni 4, tunahitaji sauti ya watu wenye ulemavu iweze kusikika. Nashukuruni sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Sarungi kwa maneno yako mazuri. Asante sana. Mheshimiwa Robert Alexander Kasinini.
Asante sana ndugu wabunge wote kwa kutoa ushirikiano pamoja na sisi. Kwa kweli napenda kumpongeza ndugu Job Ndugai kwa kuweza kuchukua nafasi hiyo ya uspika. Sisi tunaondoka, tunamwacha yeye. Yesu alipoondoka alisema mimi naondoka na nawaachieni Roho Mtakatifu. Na sisi tunaondoka, tunawaachieni Job Ndugai akiwa pamoja na Roho Mtakatifu. Tunaamini bunge hili litakuwa ni bunge la mfano. Mimi nawakilisha kundi kubwa la vijana na humu naona vijana wengi kabisa ambao wana nyuso za ari ya kazi. Naamini kweli Tanzania itapaa na hatimaye tuwe katika uchumi mkubwa kabisa. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana. Nimuite sasa Mheshimiwa Richard Shedrack Lyimo.
Waheshimiwa wabunge, katika mashindano kushinda na kushindwa ni sehemu ya mashindano. Kwa hiyo si rahisi sana mtu kufurahia ushindi. Ukiona hivyo hakuwa mshindani. Lakini kukubali kushindwa pia nayo ni demokrasia. Ni kweli kwamba kama wangezingatia sana sifa za wagombea, tulikuwa tumeshindwa sifa, kwa sababu yule ni mzoefu kidogo mwenzetu. Hey. Kwa hiyo na mimi nakubaliana na ushindi wake kwamba alistahili kuwa mshindi, wala hakupendelewa, alistahili kwa sifa na heshima alionayo katika bunge hili kwa muda mrefu. Ila ninamuomba tu kwa sababu ametusikia sikia kidogo, basi yale malalamiko tuliyokuwa nayo ajaribu kuyafanyia kazi, pengine anaweza kumsaidia. Asanteni sana.
Mheshimiwa Lyimo, tunakushukuru sana kwa maneno yako ya busara. Na anayefuata ni Mheshimiwa Hassan Kisabia Alimasi.
Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, lakini pia na Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeanza jambo hili vizuri na tumemaliza vizuri. Nataka kusema kwamba ushindi aliopata ndugu yetu Ndugai ni ushindi wa watu milioni 48 wa Tanzania, kwa sababu wabunge hawa waliopiga kura hapa wanawakilisha watu wote katika nchi hii. Jambo muhimu ninalotaka kusema ni kwamba naomba sana, nawaomba wabunge wafanye kazi, tumsaidie rais wetu, tuhakikishe kwamba nchi inafika tunapotaka. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Almasi kwa maneno yako mazuri. Sijui kama Mheshimiwa Hashim Spunda Rungwe ameonekana? Hamna. Haiwezekani kuwa kwa niaba yake. Anayefuata Mheshimiwa Godfrey Raphael Malisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa sana wabunge, ninawashukuru kwa mchakato mzima, na pia nichukue nafasi hii kwa dhati kutoka moyoni kumshukuru Mheshimiwa Job Ndugai kwa kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la 11. Niseme tu neno moja fupi alafu niende nikae. Niwakumbushe waheshimiwa wabunge, hatima ya Tanzania iko mikononi mwenu kabisa, na mtahukumiwa au mtasifiwa kwa jinsi mtakavyowatumikia Watanzania. Na ninamsihi sana Mungu atufungue, tusiangalie sana vyama vyetu, lakini tuangalie uwezo wa wale watu. Mungu awabariki sana. Asante.
Shukuru sana Dokta kwa maombi yako, na itakuwa hivyo. Mheshimiwa Dr. Goodluck Joseph Ole-Medeye, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Naomba nitumie fursa hii ya pekee kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kura mlizonipa. Kwa leo hazikutosha, lakini nina imani kwamba kwa kuwa leo sio mwisho wa dunia, tutaendelea kurudi hapa na kura siku moja zitatosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwangu mimi ndicho kwamba leo hii ilikuwa ni sehemu ya kujifunza pia, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia uchaguzi huu tokea umeanza kwa mwaka huu. Yako mambo mengi ambayo nimejifunza. Nadhani nitakapokamilisha kitabu changu mtapata fursa ya kuisoma yale ambayo nimejifunza. Waheshimiwa wabunge, mimi nipende sana kuomba tu kwamba tumempata Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, tumpe ushirikiano ili aweze kutimiza wajibu wake. Lakini labda kwa siku zijazo tungeangalia kuna maeneo ambayo tunahitaji kuyatazama. Kwa mfano, tafsiri ya neno siri ni nini? Je, kupiga kura kwa makundi, kukaa kupiga kura vile kama tulivyopiga leo, kuna siri hapo? Kwa hiyo labda tungeangalia hilo. Naomba nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilipokuwa hapa kuna mheshimiwa mmoja aliuliza swali ambalo katika kanuni tunaita la kuudhi. Naomba nimsamehe kwa sababu pengine bado utoto unamsumbua, naamini atajifunza baadaye. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Dokta, tunakushukuru sana.
Naomba kwa namna ya pekee nimpongeze sana Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kwa kuchaguliwa kwa spika wa bunge la 11. Hongera sana Mheshimiwa Ndugai.
Tunakushukuru sana Dr. Ole-Medeye. Asante sana.